Ya kukubali uwepo wa Mungu. Nataka kuzungumzia habari ya baraka ikiambatana pamoja na kibali. Unahitaji baraka ya Mungu, unahitaji baraka ya Mungu ili kuenda mbali. Unahitaji baraka za Mungu. Mwanzo 27 kuanzia 1. Mwanzo 27 kuanzia 1. Mwanzo 27 kuanzia 1. Biblia inasemaje?
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofika asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, "Mwanangu." Naye akamwitikia, "Mimi hapa." 2. Akasema, "Tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kukufa kwangu. 3. Basi nakuomba chukua mata yako, pondo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniundie mawindo. 4. Ukamfanyie chakula kitamu na kubariki kabla sijafa. 5. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. 6. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, "Angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena. 7. Niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kukufa kwangu. 8. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyo kukuagiza. 9. Enenda sasa kundini ukanitwalie mwanambuzi wawili walio wema, nami niwafanyie chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. 10. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. 11. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, "Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. 12. Labda baba yangu atampapasa papasa, nami nitakuwa pachoni pake kama mdanganyifu, nami nitalete juu yangu laana wala si baraka. 13. Mamaye akamwambia, "Laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi." 14. Akaenda katua akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babaye. 15. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. 16. Na ngozi za mwana mbuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. 17. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate ulioufanya. 18. Akaja kwa baba yake akasema, "Babangu." Akasema, "Mimi hapa. U nani wewe mwanangu?" Yakobo akamwambia babaye, "Mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako ule mawindo yangu ili roho yako inibariki." 20. Isaka akamuuliza mwanawe, "Imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu?" Akasema, "Kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha." 21. Isaka akamwambia Yakobo, "Karibu tafadhali ili nikupapaze mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio." 22. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapaza, akasema, "Sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau." 23. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Akamuuliza, "Wewe ndiwe kweli mwanangu Esau?" Akasema, "Ndimi." Akasema, "Niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu ili roho yangu ikubariki." Akamsongezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, "Njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu." Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake akambariki akisema, "Tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana."
28 Mungu na akupe umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingu wa nafaka na mvinyo. 29 Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kukulaani alaaniwe, na atakaye kukubariki abarikiwe. 30 Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiye wa kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika mawindo kwake. 31 Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangu na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki. 32 Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, ni mimi mwanao Esau msaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa. 34 Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, ee babangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa ila akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuita Yakobo kwa haki namna amejitia mahali pangu mara mbili hizi? Alichukua haki yangu ya msaliwa wa kwanza, na sasa amechukua baraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi baraka? 37 Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanyia awe bwana wako na ndugu yako wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, nami nimekufanyia nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu babangu, unibariki mimi nami, babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. 39 Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. 40 Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongo lake katika shingo yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Habari ya baraka. Ambia mtu habari ya baraka. Habari ya baraka.
Habari ya baraka.
Biblia inasema kwamba Isaka alipokuwa mzee na miaka zake zimesonga, akaona masiku zake zinaelekea kuisha. Bwana sifiwe. Akaita vijana, yule mkubwa wa Biblia inamuita Esau, na alipomkaribia akamwambia, tazama sasa masiku zangu ni kana kwamba zinayoyoma. Bwana sifiwe. Nami ningependa nikubariki. Nashangaa na huyu mzazi anapoita kijana mkubwa ili ambariki, lakini baada ya maneno ya baraka yaliyo ndani ya moyo wake, bado anamtuma ile kazi ambayo alikuwa anafanya ya kawaida. Huyo alikuwa mwindaji haramu. Bwana sifiwe. Na ndiposa anamtuma, anamwambia, chukua upindo wako, chukua uta wako, pondo lako na upindo wako, ukaende nyikani. Bwana sifiwe. Ukaende nyikani. Sijui leo ni kazi gani ambayo unafanya ya kawaida ya mikono yako, lakini kwa hiyo kazi ambayo unafanya, nataka sasa uanze kumwona Mungu. Esau alikuwa mwindaji, na ndio sababu babake anamwambia enda nyikani. Hakumwambia enda kwa akaunti zako, najua mshahara imeingia niletee pesa, lakini anamwambia enda kule nyikani. Leo huenda hutauza nyama, lakini kwa hizo sehemu za zile ambazo utapata, nataka uje leo unifanyie chakula kitamu, ili na mimi nile, ili roho yangu ikubariki. Baraka hutoka ndani ya moyo wa mtu. Bwana sifiwe. Hakuna baraka ambayo itanenwa na mtu au Baba wa mbinguni kama hujaguza moyo wa Mungu.
Lazima uguze moyo wa Mungu, waambie Baba wa mbinguni, leo nataka niguze moyo wako, angalau na mimi unibariki. Esau anatoka anaenda, kumbe hajaelewa ya kwamba kuna mama ambaye amekuwa adui kwake, amesikia hotuba ya baba yake, na kwa sababu hakumpenda Esau akampenda Yakobo, anamwita Yakobo, kuja, nimesikia baba yako anataka kupeana baraka, amesikia baba yako kuna maneno ameambia ndugu yako mkubwa. Bwana sifiwe. Baba yake anaelewa sana kwenda kule nyikani kuwinda sio kazi rahisi. Lazima atagwaruzwa, lazima atadungwa miguu, lazima atakutana na miti, lazima atasweat kule kwa msitu. Bwana sifiwe. Hata nikuje niombe miaka nenda miaka rudi, lakini sijaguza roho ya Mungu. Mungu hawezi amrisha baraka ikuje kwangu. Nitaenda kanisa nihame hii niende ingine, sio kwa sababu Mungu hayupo, lakini kwa sababu maombi zako hazijaguza roho ya Mungu. Bwana sifiwe. Huyu ni Esau, anaondoka na silaha zake, anaenda kuwinda kule kwa msitu. Lakini cha kushangaza, mama naye akiwa pale nyumbani, kwa sababu alizoea kumsikiliza yule mzee, akasikia habari zote ambayo amenena, akamwita Yakobo, njoo, nimesikia baba yako anataka kupeana baraka. Baba yake hakumgawia shamba. Kwa maneno ambayo baba alitamka, sioni mahali amesema hii shamba kuanzia leo hii itakuwa ni yako, hii gari nimekuwa nikienda nayo leo nimekugawa. Lakini anampea baraka kutoka ndani ya moyo wake. Wengi leo tunataka baraka kutoka kwa wazazi. Baba alinunua shamba, pia mimi nadai hiyo shamba. Sasa leo pata baraka kutoka ndani ya moyo wa Mungu, na wewe uende ukanunue zako. Wakati ikifika utabariki wengine, wakati ikifika utaita watoto wako uambie, jameni, na nyinyi anzieni hapa. Bwana sifiwe. Huyu ni Esau. Wengi wameuana kwa ajili ya mashamba, wengi wameuana kwa ajili ya mali, wengi wameuana kwa ajili ya vitu za wazazi. Lakini leo nataka upate roho, upate roho ikaingia ndani mwako, upate kazi, enda na wewe kule msitu. Ile jasho baba alimwaga hawezi akakupatia kwa urahisi. Bwana sifiwe. Nashangaa na Isaka anamwambia kijana mkubwa, kuja, nataka nikubariki. Naona masiku zimeisha, lakini before nikubariki, nataka uende kule nyikani ukaniwindie, uje unitayarishie chakula kitamu ili mimi nikubariki. Isaka anapoondoka na fimbo zake na kila kitu, Yakobo naye na mama yake, najaribu kuchukua hiyo picha, wameng'ang'ana. Isaka ako kule mwituni akitafuta, nao wako hapa jikoni wakitengeneza nyama ili watafute baraka ya huyu mzee. Walijua kwamba kuna maneno ambayo inaweza ikanenwa kwa anga ya moto na ikatimia. Unahitaji nabii ambaye atanena maneno na itimie kwa maisha yako. Wengi kuna manabii watakuja, watanena na zitatimia, watanena zitachukua miaka, lakini unapoguza roho wa Mungu, kuna maneno itatamkwa na maisha itabadilika. Kuna maneno itatamkwa na ugonjwa utaondoka. Kuna maneno itatamkwa na anga ya moto itabadilika. Bwana sifiwe. Unahitaji roho wa Mungu. Yakobo na mamake pale nyumbani. Yakobo naye hakukuwa mtu mjinga, akawa anauliza mama yake, baba yangu anajua vizuri mimi sio Esau, na huenda Esau ndani ya mwili wake kuna malaika, kuna manyoya mwili mzima, na mimi sina, kutendaje hapo? Bwana sifiwe. Alijua tactics ambazo before na mimi niende nikatafute baraka, lazima niwe na mbinu zote. Wenda baba atataka kuniguza Apate hii mwili haina manyoya, kutaenda aje? Bwana sifiwe. Kwa sababu naye si ati hakuwa anataka baraka, pia yeye alikuwa anataka baraka. Jamani, hata kama wewe ni mzaliwa wa mwisho, kuna baraka Mungu ataachilia, kuna neema na anga Mungu anaweza akaachilia. Haijalishi wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini baraka yako ikifika, jamani, itakuwa imefika. Mama ya Yakobo akawa anamwambia, wewe usijali, wewe utakuwa na manyoya, mahali ataguza kutakuwa na manyoya ya hii mnyama tumechinja, tutatengeneza vizuri kisha uvae, ili atakapotaka kuguza akasikia ni Esau. Bwana sifiwe. Wakawa wanaenda wanatayarisha nyama, Esau nao ako kule nyikani anang'ang'ana. Jameni, maandiko inasema wakati ikafika, Yakobo namuona anapelekea baba ile chakula kitamu ambacho kimeandaliwa. Anapofika kwa baba yake, baba anajua watoto wake na sauti, hata kama miaka imesonga, hata kama macho haioni, lakini hauwezi ukakosa kutambua sauti ya watoto wako. Kuna wengine wataongea wasikie hii kiherehere ni ya Sharon, hii kulialia hii ni ya mtu fulani. Anawatambua na majina zao na sauti zao. Wewe unatambulika kwa Mungu na nini? Bwana sifiwe. Unatambulika kwa Mungu na nini? Yakobo akatambulika. Baba yake akamwambia, hata kama uko na manyoya, lakini hii sauti ni ya Esau. Bwana sifiwe. Hii sauti ni ya Esau, isio hii sauti ni ya Yakobo, sio Esau. Bwana sifiwe. Lakini licha ya hii yote, licha ya baba yake kuwa na doubt, licha ya Isaka kutoamini hiyo sauti, lakini hiyo haikuzuilia yeye kumbariki. Namuona akiambia sasa Yakobo, njoo sasa unibusu ili nikasikia manukato. Walizoea ile manukato ya Esau, yaani walifanya kila kitu ambacho Esau alikuwa nacho. Ile marashi alipenda kujinyunyuzia, mama yake alitafuta mahali ilipo, ili wakifika pale ako kaharufu baba atasikia. Bwana sifiwe. Nashangaa kuna baraka huanga zinatafutwa. Jamani, hakuna baraka utapata ya bure. Mimi acha nikwambie ukweli, kama kuna za bure sijui ni wapi, kwa sababu hata nikiangalia devil worshiper hakuna kitu watakupatia bure. Watakwambia lete kafara, hiyo kafara ndio iachilie baraka. Sasa utakuwa ukienda kurenew. Pia kwa Mungu kuko namna hii, lakini za huko kuna wakati itafika ziishe. Bwana sifiwe. Esau alipokuja, baba akabariki Yakobo kitinda mimba. Maandiko inasema kwamba Esau alipokuja ametayarisha, ameona kila kitu, lakini Isaka baba yake akamuuliza Yakobo, itakuwaje leo umefanikiwa haraka hivi? Itakuwaje leo umepata nyama haraka hivi? Kwa sababu baba yake alijua ili apate, kwa sababu hakuna mahali ati wanyama ziko hapo unaenda kuchukua, lazima utang'ang'ana kule kwa misitu. Jamani, kwa Mungu pia kutafuta baraka ni kazi. Kwa Mungu pia kuona miujiza ni kazi. Kwa Mungu pia, ili Mungu asikie sauti yako, ili asikie roho yako, lazima na wewe pia utang'ang'ana. Jamani, utang'ang'ana. Ambia mtu utang'ang'ana. Ambia mtu utang'ang'ana. Ndio Mungu achilie hiyo kibali unadai, lazima utang'ang'ana. Tunakaa nyakati ambazo tunahitaji Baba wa mbinguni. Bwana sifiwe. Yakobo kitinda mimba alipokuja, baba yake akambariki. Esau pia anapokuja, baba yake anamwambia mimi nishabariki na siwezi toa hizo baraka kwa sababu zimetoka ndani ya moyo wangu. Bwana sifiwe. Siwezi zikazitoa kwa sababu yeye ndiye ameauthorize hizo baraka kwa huyo. Kwa nini hakuziauthorize zirudi? Pia kwa Mungu ni hivyo. Wenda nilianza safari ya mbinguni nikiwa bado niko mchanga, lakini hapo katikati ya safari hatujui ni nini ambacho kiliendelea.
Hatujui ni wapi ambao uhusiano wangu na Mungu ukakaa kana kwamba inadidimia. Kila wakati kunapokucha, safari yako na Mungu iko sawasawa jinsi ulivyoanza. Tulianza safari tukiwa na anga kubwa, lakini kwa barabara hatujui nini ambacho kilitendeka. Bwana sifiwe. Lazima utoe jasho kutafuta baraka. Lazima umlilie Mungu. Lazima usikie sauti ya Baba wa mbinguni. Kuna masaa ya kumkubali Mungu, kuna masaa ya kusikia Mungu anataka nini kwa anga yako. Wengi tunataka Mungu tunapowekelea mikono watu wapone. Jameni, wataponaje kama una hiyo imani? Wataponaje kama una hiyo neema? Wataponaje kama hujaitisha Mungu? Bwana sifiwe. Watapona namna gani? Esau anapokuja, anapoleta chakula chake, babake anamwambia mimi tayari naona baraka kana kwamba nimepeana zote. Bwana sifiwe. Baraka nimepeana zote. Kuna wakati mtakuja msikie, mimi neema nilipeana yote, sioni kile ambacho nimebakisha. Bwana sifiwe. Wengi wanajitolea usiku na mchana kwa sababu ya anga ambao wanamdai Mungu. Bwana sifiwe. Hata niende mikesha mingapi, hata niimbe miaka mingapi, hiyo jasho yako ndio itakupatia baraka. Esau alihitaji tu kwenda pale kwa msitu, alihitaji tu kwenda pale kwa msitu ili akalete baraka, ili baba akamnenee maneno ambayo itampatia nguvu kwa zile miaka ambazo wataishi. Nazungumza na watu ambao wanataka kumjua Mungu zaidi. Mungu anaweza akaonekana kwako. Mungu anaweza akaachilia msingi ambao haujaonekana kwako. Usifike mahali ukakata tamaa. Usifike mahali ukaona kana kwamba Mungu hayupo. Haya yote ni ya kupita. Bwana sifiwe. Kila kitu ni ya kupita. Lakini cha kushangaza na Esau, baada ya babake kumwambia nimepeana kila kitu, akamuuliza Baba wa mbinguni, kunayo hata kabaraka kamoja tu ambacho ulibakisha jameni, na mimi ukaninenee tu. Kuna masaa ya kuuliza Mungu, hata kama watoto wetu wote uliwabariki, Mungu, kunayo kabaraka kamoja ulibakisha, kunayo kaneema kamoja ulibakisha, kunayo ushindi kamoja ulibakisha, na mimi Mungu si ukanibariki. Esau akalilia baba yake akamwambia, yenyewe nishabariki, baraka mzuri zimeendaenda, lakini kile nimebakisha ndicho nitakachokiachilia. Nimepatia Yakobo, atakuwa kiongozi, atakuwa mfalme ndani ya boma hii. Bwana asifiwe. Wengi tutashindwa, tumezaliwa wengi, lakini wanaofaulu ni wachache. Kwani kulienda namna gani? Nini ambacho kilifanyika? Unahitaji msaada wa Baba wa mbinguni. Unahitaji neema ya Mungu. Unahitaji kuanza safari upya na Mungu. Naongea na watu ambao wako na maono, maono ya kufanyia Mungu kazi, maono ya kutumika kwa anga ya kiroho. Wacha hii kuimba hapa, tumeimba. Watu ambao wataimba, jameni, wagonjwa wapone. Kuna neema bado tunatafuta kwa Mungu, bado hatujafika, lakini bado tunaitisha Mungu, tunamuuliza Mungu, kuna neema kama hizo ambazo ulibakisha, na sisi Baba, kwa hii madhabahu siuachilie hiyo neema. Bwana sifiwe. Kuna ile neema iliyotembea na kina Paulo kwa vivuli za hao mitume, wagonjwa wangeamuka. Kuna baraka Baba ulibakisha kwa hiyo sto yako ya baraka, kuna baraka ambayo ulibakisha, na uachilie kwangu Baba. Mungu anaweza akaachilia neema, wengi wakashtuka, wengi wakaona kana kwamba hii sio ya kawaida, lakini kuna Baba wa mbinguni. Biblia inasema kwamba usiogope yule mwanadamu Ambaye ako tu na uwezo wa kuua hii mwili. Bwana sifiwe. Mwanadamu ataua tu hii mwili, kwa maneno ataniua, kwa vitu zake ataniua, kwa uchawi zake ataniua, lakini ile imani niko nayo hawezi akafikia. Ile roho Mungu ameweka ndani hawezi akafikia. Watakuwa kwa maneno, watakuwa kwa matusi, watakuwa kwa pesa, lakini kile Mungu ameweka ndani ya mtu haiwezi ikaguzwa, haiwezi ikaguzwa. Hiyo kibali, hiyo neema haiwezi ikaguzwa. Watakuwa kwa mavazi, watakuwa kwa kutembea, lakini kile kiko ndani ya mtu, kile Mungu ameweka ndani. Biblia inasema Ayubu, shetani akaenda kuomba ruhusa. Leo nipe ruhusa Mungu, nitembelee Ayubu. Akamwambia, akapewa ruhusa, enda tu uguze mali yake yote, lakini roho yake usiguse. Bwana sifiwe. Kuna masaa naye shetani anaendanga naomba ruhusa, Baba wa mbinguni nipe ruhusa nikatembelee mtu mmoja ndani ya hii madhabahu. Anakuja na ugonjwa, anakuja na umaskini, anakuja na kurarukiwa, anakuja unaona kana kwamba Mungu hayupo, lakini kile Mungu ameweka ndani hawezi wakafikia, hawawezi wakafikia, hawezi wakafikia. Esta akaambia watu, ninawaomba tu, mimi nataka kuingia kule kwa mfalme, lakini kile ninadai kwenyu, nataka muitane watu wa Israeli ili muniombee. Kwa anga ya maisha yako uko na watu ambao unaweza ukaitana ukawaambia, nimeenda hospitali, hii ndio ripoti ya daktari, lakini nimepewa appointment, narudi siku fulani, lakini kabla hiyo siku ifike, jameni, tuitane, tuulize Mungu swali, tuulize Baba wa mbinguni, hii ripoti ya madaktari hatutaishi nayo, hii ripoti ya magonjwa, hii ripoti ni ya madaktari, lakini Mungu bado hujapeana ripoti yako. Watu walio na imani ya Mungu, tunatafuta watu ambao walio na imani ya Mungu jameni, watu ambao wamejazwa utukufu wa Mungu. Kwa hii anga unahitaji mtu wa kukuambia mbele kuko sawa, tuendelee. Hii safari kuna changamoto, lakini utatoboa tu. Hii safari iko na vita, lakini utatoboa tu. Unahitaji mtu wa kukutia nguvu, wa kukwambia wewe ng'ang'ana tu, ng'ang'ana tu, usiangalie nyuma, usiangalie maadui zako, usiangalie ni akina nani wanakuzingira, lakini ng'ang'ana tu. Unahitaji watu kama hao. Bwana sifiwe. Hakukuwahi zaliwa manabii, lakini ndani ya hiyo boma kutakuwa na manabii. Sio tu manabii, lakini manabii wa Jehova, manabii wa Mungu, manabii wa Mungu. Jameni, hakukuwahi kuwa na makuhani, lakini wale watazaliwa watahubiri Injili mahali ambapo tutafika au watafika. Jameni, amini Mungu. Mungu hajamalizana kukubariki. Mungu hajamaliza kukubariki. Mungu hajamaliza kukuinua. Bado ako na matamanio makubwa na lengo kubwa. Bwana sifiwe. Tusomewe Esther. Kile unahitaji ni kibali kutoka kwa Baba wa mbinguni. Tuangalie baadhi ya watu ambao walipata kibali machoni pa watu na machoni pa Mungu. Esther 4, Esther 5. Anzia Esther 4:4. Esther 4:12. Inasemaje?
12 inasema hivi: Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta.
13. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. 14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? 15. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai. 16. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha tutaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. 17. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. 5. Ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani ya nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. 2. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba akina Mordekai wakamwambia Esta, usidhania kwamba na wewe hautafaulu kule kwa mfalme, hautaokoka. Bwana asifiwe. Kwa mfalme kama kwa rais wetu leo, sio kila mtu ako na idhini ya kuingia pale. Lakini Esta akamwambia, mimi leo ningependa kuingia kwa mfalme. Aliamini yule Mungu anayemwabudu, aliamini Baba wa mbinguni. Ni jambo ambalo lilikuwa ngumu, lakini alielewa kwa maombi inawezekana. Alielewa kwa maombi kuna njia inaweza ikafunguka. Alielewa kwa maombi hata kwa mfalme nitaingia. Alihitaji watu kama kina Mordekai wa kumwambia hii safari sioni kama utafaulu, lakini Esta alijua ninahitaji hao watu ili wanisaidie kupiga hatua, ili nitakapoingia kwa mfalme kuna maneno watakuwa nayo. Waliniambia sitaingia, lakini leo nimeingia kwa mfalme. Mfalme alipomuona Esta akamunyoshea fimbo, akamkubali. Kuanzia leo na wewe ukapate kibali kile Mungu alikuahidi, ile safari Mungu alikuahidi, ukapate kibali. Pata kibali, pata kibali kwa kazi yako, pata kibali kwa biashara yako, pata kibali kwenyu, mkapate kibali. Esta anapata kibali kwa mfalme, mali aliambiwa hawezi akaingia, lakini Esta anaita wana wa Israeli kwa siku 3. Nambari ya 3 inamaanisha nini? Baba Mungu, Mwana, Roho na Mungu. Mungu Baba, Mwana na Roho, Mungu wa utatu. Bwana sifiwe. Wakaenda kwa kufunga kwa siku 3. Maandiko yanasema baada ya siku 3 Esta anaanza safari, anafika kwa ua ya mfalme. Ulinzi imewekwa, lakini mfalme kwa umbali, anga yake inaonekana, nyota yake inaonekana, anamnyoshea fimbo, anakubalika, anamwambia Esta, sehemu ya mali hii leo itakuwa ni yako. Unahitaji Baba wa mbinguni, zile zisizowezekana na wanadamu kwa Mungu inawezekana. Wachana na wale walikuambia hiyo ni kujifanya, wachana wale walikuambia hautatoboa, hiyo ni historia. Ndio watakuwa watu wa kwanza kupeana ushuhuda kile Mungu ametenda. Amini Mungu, amini Baba wa mbinguni, amini Mungu. Jameni, unaweza ukaenda mbali. Kama Esta anapata kibali, hata wewe unaweza ukapata kibali. Yule Mungu ambao walifunga, hata wewe uende mfungo ya siku 3, uulize Mungu swali, Baba wa mbinguni, na mimi unipe kibali. Bwana.
Bwana asifiwe. Neema na miujiza na ishara haiwezi ikashuka kwa yule mtu ambaye anakula 24 hours. Asubuhi, saa 7, jioni, usiku. Wewe yani tumbo ikikataa kukula hata lisali moja, unaona kana kwamba unakufa. Sasa siuamini Mungu, ambia Mungu, nataka kujaribu masaa 6 nione kama nitatoboa. Baraka lazima uitafute na lazima uifungie. Esta alihitaji watu wa kumshikilia, alihitaji watu walio na imani, walio na roho wa Mungu. Alijua hapa sihitaji pesa, hapa sihitaji watu wa kuniintroduce, lakini ile kibali Mungu ameachilia ndio itaniintroduce kwa mfalme. Bwana isifiwe. Hauhitaji watu ambao watakwambia wewe umefaulu, watoto wako wamesoma, lakini unahitaji kibali kwa hizo makaratasi za kazi, unahitaji kibali kwa hiyo ndoa, unahitaji kibali kwa hiyo shamba, kwa hiyo boma umeoleka ndani, unahitaji kibali. Bwana sifiwe. Unahitaji kibali. Unaweza ukoleka kwa boma iliyo na pesa, lakini ukakosa kibali kwa hiyo boma. Bwana sifiwe. Hata kama uko mrembo unameremeta, lakini kibali inaweza ikakosekana. Wewe na urembo yako inaweza ikawa ni shida. Unahitaji kitu kinaitwa kibali. Bwana sifiwe. Si kuanzia leo ukapokea kibali. Mwambie Mungu, usinipe kibali, kibali ya kwenda mbali, kibali ya kutosikia maadui, kibali ya kunipigisha hatua ingine, kibali ya kuniinua kupitia kwa kibali Baba, nikaende mbali kupitia kwa kibali. Zile vifungo katika maisha yangu woi zikaniachilie. Mungu hawezi akaachilia kibali kama kuna vifungo za maisha. Lazima kwanza tung'ang'ane za maisha ziondoke, ili kibali inaposhuka ikakolee ndani ya mtu. Bwana sifiwe. Ambia mtu unahitaji kibali, unahitaji kibali. Bwana sifiwe. Acha kuangalia venye ninatembea, acha kuangalia mimi. Ukiniangalia utaanguka asubuhi na mapema, lakini mtazamie Baba wa mbinguni, mtazamie Mungu aliye na uwezo mkubwa wa kukuinua. Mtazamie Mungu aliye na mamlaka ya kupeleka mbali. Mtazamie Baba wa mbinguni. Uliza Mungu, Baba wa mbinguni, hii maisha ambayo ninaishi leo Baba, hii kweli ni maisha yangu ambayo niliahidi nitaishi? Hii Baba, hii kuvaa na vaa leo Baba, hii ni anga yangu kweli? Tuachilie tu kamiujiza kamoja, tuachilie tu kabaraka kamoja, tuachilie tu kakitu kamoja ambayo itashtua marafiki zangu. Hana alihitaji tu neno moja, alihitaji tu miujiza moja ya kushtua maadui zake. Bwana sifiwe. Nazungumza na mtu ambaye amefika mwisho, mtu ambaye amebisha kwa Mungu akaambiwa haiwezekani, mtu ambaye amemtafuta Mungu mpaka akakosa jawabu, lakini leo tunapata jawabu kwa Mungu. Leo maisha inaweza ikabadilika, leo njia za mtu inaweza ikabadilika. Jameni, mtafute Mungu, mtafute Mungu. Kuwa na wakati wako wa kumtafuta Mungu, kuwa na masaa zako ya kumtafuta Mungu. Bwana sifiwe. Mambo inaweza akawa mabaya, inaweza ikaharibika, lakini endelea kumwamini Mungu jameni. Isaka alikuwa mzee, miaka yake imesonga, lakini alihitaji kuacha tu maneno ambayo yatatia hao vijana nguvu. Alihitaji tu kuacha maneno ambayo yatapatia hiyo kizazi tumaini. Kuanzia leo ukapate mtu ambaye atakupatia maneno ya tumaini, ambaye atakupatia maneno ya tumaini. Kuna wale ambao utapelekea mashida zako, hata utatoka huko hata kwama ndio umekwazika zaidi.
Bwana asifiwe. Kuna wale ambao utapelekea maissues zako, watatumia hiyo udhaifu kukupiga nayo vita. Lakini leo niko hapa nikwambie, kuna Baba wa mbinguni ambaye anaweza akainua mtu na akaenda mbali. Kuna Baba wa mbinguni ambaye anaweza akaachilia uponyaji kwa boma na kwa anga ya mtu. Mahali uliona uweze ukafika, kuanzia leo ukapate kibali ya kufika. Ile matamanio ya moyo wako, wengi walitamani kutumika kiroho. Usiwe tu mhubiri wa kuhubiri Injili, lakini ambia Mungu, ninahitaji neema. Hii generation tunahitaji neema. Kwa injili yangu watu wakapone. Kwa injili yangu watu wakapokea uponyaji. Kwa injili yangu Baba wa mbinguni nisaidie mpaka kulisha wasio na uwezo. Bwana sifiwe. Leo unaitisha Mungu, nataka kuwa mhubiri. After kuwa mhubiri, what next? Bwana sifiwe. Unaambia Baba wa mbinguni nijaze na neema. Baada ya kukujaza na neema, unapeleka wapi hiyo neema? Bwana sifiwe. Neema unapeleka wapi? Kuna wale tukijazwa leo, mimi ni muonaji, mimi ni muonaji, kuja nikuonee mashida zako. Pepo wewe. Muonaji ajitangazi. Muonaji huwezi mtambua na huwezi muelewa, lakini kwa maneno yake, kwa mafundisho yake, kwa injili yake utapona. Bwana sifiwe. Leo tukisikia nabii amekuja, kila mtu tunakuja na 500. Hebu nionee mashida zangu, nionee watoto wangu kama wamerogwa. Bwana sifiwe. Kwani wewe unaomba Mungu mgani? Siambie Mungu akupee hiyo kibali. Bwana sifiwe. Siambie Mungu unisaidie. Yusufu akiwa pale gerezani anaota ndoto. Bwana asifiwe. Mfalme anatafuta mtu ambaye atamtafsiria hii ndoto. Ina kibali na wafuata Yusufu mpaka kule gerezani. Jamani, kibali itakufuata hata kama watakufungia, lakini kibali itakufuata, itakufuata, itakufuata hiyo kibali, hata kama wataikanyangia, lakini hiyo kibali haitazuilika, haitazuilika, haitazuilika jameni. Bwana sifiwe. Haiwezi ikazuilika. Ambia mtu haitazuilika. Hata kama mtanikanyangia, hii laondia haizuiliki. Hii nitaenda, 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 nitaenda. Mahali waliweka kikomo, nitatoboa mabati zao, nitatoboa njia zao, nitatoboa mitego zao. Bwana sifiwe. Walihitaji kibali. Ukiwa na kibali ya Mungu, hautababaishwa na watu kwa safari. Bwana sifiwe. Ukiwa na kibali ya Mungu, hautatishwa na mambo ya dunia. Ukiwa na kibali ya Mungu, kuna vitu zitakuwa kana kwamba ni ndoto. Bwana sifiwe. Wangapi wanaotanga ndoto? Wangapi wanaotanga na pasta? Hakuna. Bwana sifiwe. Kuanzia leo ukaanze kuota ile anga Mungu anakupeleka. Kuanzia leo ukaanze kuota Mungu akakufunulie ile safari yako, ile safari ya Injili, ile safari ya unabii. Kuanzia leo Mungu akaifunulie. Anze kufunua, funua, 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 funua in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Unahitaji. Ulipoanza safari ya wokovu, nini ambayo ilianza kwa hiyo safari? Wengi tuliamka tukapiga blanketi huko tukaenda kanisani. Sasa lazima uulize Mungu, hii safari yangu kulienda namna gani? Bwana asifiwe. Safari ya huduma niliona miaka kama 20 ambayo imepita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo baada ya miaka 20 nikimngojea Mungu, anaitimiza leo.
Unaweza ukavumilia miaka 20. Kuna wengi wataonyeshwa mambo zao. Kesho watapiga kambi kwa Sharon, kesho watapiga kambi kwa baba yetu hapa, kesho atakuwa kwa Hezron, kesho yani hata Mungu amenionyesha nikiendesha gari. Mungu amenionyesha, amekuonyesha, wewe ngojea. Bwana sifiwe. Learn kusubiri, fuata sauti. Kuna vitu Mungu atakuonyesha. Tulia na ambia Mungu, na ngojea na itimie. Baba, ninakushukuru kwa hiyo. Baba, na ikatimie. Bwana sifiwe. Unaweza ukaenda mbali ukimwamini Mungu. Unaweza ukainuliwa ukimwamini Mungu. Kuna vitu Mungu anakungojea tu sauti yako ili zisimame kwa boma yenu. Kuna maugonjwa Mungu anangojea tu sauti yako ili zikafike mwisho. Kuna mateso Mungu anangojea tu sauti yako ili ikafike mwisho. Bwana sifiwe. Kuanzia leo, ambia Baba, na mimi ningependa siku moja niache maneno ya roho yangu ya baraka kwa watoto wangu. Na mimi ningependa miaka yangu ikiisha, Baba wa mbinguni, niache wahubiri wazuri kama mimi ambao watatumika hata zaidi yangu. Bwana sifiwe. Usionee mtu hivyo anapoinuliwa. Usionee mtu hivyo anapofanya kazi ya Mungu. Ambia Mungu, na mimi nifunulie hiyo siri. Nifunulie hiyo siri ya kukutumikia. Nifunulie hiyo siri ya kufanya kazi yako. Nifunulie hiyo siri Baba yangu. Bwana sifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu leo tuko na injinia ambaye alirembesha hii nyumba kwa ibada. Nani kama huyo Mungu jameni? Tuliita mafundi wengi wakatufanyia quotation zao, lakini kuna kumbe mtu Mungu alikuwa anamtayarisha. Kuna mtu Mungu alikuwa anatayarisha. Hakuna Baba wa mbinguni. Jameni, sijui wewe unaabudungu nani? Sijui wewe unatafutanga nani? Sijui wewe mashida zako unapelekeanga nani? Kama nitakuletea mashida zangu ukose kunipea suluhisho, achana na maisha yangu. Bwana sifiwe. Kama nitakuletea hitaji yangu ukose kunisaidia, sasa wewe ni wa kazi gani kwangu? Bwana sifiwe. Ambia Mungu, achilia marafiki na mafundi wa maisha yangu leo. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, wale nimekuwa nayo wamenisumbua, lakini leo Baba wa mbinguni, nipe mafundi sasa wazuri wa kuniongoza kwa hii safari. Nipe mafundi Jehova wa kuinua kibali yangu. Nipe mafundi wazuri wa kunipigisha hatua. Bwana sifiwe. Unahitaji Baba wa mbinguni. Hiyo kitu unaonanga haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Ambia mtu inawezekana kwa Mungu. Ambia mtu inawezekana. Wale ambao tumelia miaka nenda miaka rudi, jamani, kuanzia leo hiyo machozi na ifike mwisho. Hiyo machozi ambayo umelia kuanzia leo, hiyo machozi, hiyo machozi, hiyo machozi, hiyo machozi, hiyo machozi na ifike mwisho. Bwana sifiwe. Kuna wale kila mwaka, kila mwaka lazima tupigiwe simu. Yeye amelala, huyo amelala. Wengine ni baada ya miezi 3. Bwana sifiwe. Wengine ni baada ya miezi 7. Lazima twende tuzike mtu. Lakini kuanzia leo katika jina la Yesu, hiyo roho yote ya vifo, kuanzia leo, kuanzia sasa na kuendelea, tunanyamazisha hiyo ufalme, tunanyamazisha hiyo kamba ya mauti katika jina la Yesu. Kuna Baba wa mbinguni, ukimwamini inaweza ikatendeka. Biblia inasema kwamba mkiamini mtatenda zaidi yangu. Mkiniamini mtaenda mbali. Mkiniamini, mkiniamini. Siamini Mungu. Kuniamini inaweza ikawa ni ngumu, lakini muamini Mungu. Wakati mtu anainuliwa, ambia Baba ni asante kwa sababu ameinuliwa.
Wakati watu wanafaulu, ambia Baba ni asante kwa hao wamefaulu. Wakati watu wanaenda anga ingine, mwambie Baba ni asante kwa sababu ya hao. Bwana sifiwe. Huenda kesho ikawa ni wewe, huenda kesho ikawa ni watoto wako. Unahitaji tu kuwa na kibali na maneno ya baraka ya kukupatia tumaini. Kuna watu ambao wanaweza wakakutamkia maneno na ikose kutendeka na izikose kufanya kazi. Wanaweza kukuambia utaenda mbali, utafaulu, na kumbe ndio sasa mambo inaharibika. Lakini leo, kuanzia leo, nataka umwamini Mungu. Nataka uamini Mungu. Bwana sifiwe. Leo nataka niombe na mtu ambaye anatamani Mungu, natamani tu kwenda mbali, natamani kufanya kazi yako, lakini sijui nitaanzaje. Natamani kukuimbia, lakini nashindwa nitaanza namna gani. Natamani Baba wa mbinguni nitumie tu, nitumie jinsi unavyopenda. Uko hapo, uko na hitaji kama hiyo, uko na hitaji kama hiyo. Unatamani kuimba lakini unashindwa nitaanzaje. Unatamani kazi ya Mungu lakini unashindwa nitaendaje. Nataka nikwambie, hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu. Uko na hitaji, unataka tuombe pamoja, unataka tumwamini Mungu kwa hii safari. Karibu. Tunapoimba hii wimbo, tuambie Mungu hitaji ya moyo wa mtu na ikatendeke, na najua Mungu atatenda na Mungu atajitukuza. Tusimame kwa miguu zetu.
Mungu akiniambia niombe sana. Asante Mtakatifu wa Bwana, unaweza.
Hakuna Mungu kama wewe Jehova.
Nasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana. Asante Mtakatifu wa Bwana, jina lako linatawala mfalme. Kweli nasikia
Unatamani tu kutumika, lakini unashindwa nitaendaje hii safari.
Baba yangu Yesu akiniambia, oh, ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana yo. Asante Mtakatifu wa Bwana akiniambia,
Niombe sana.
ninasikia nguvu za Mungu zikinisukuma niombe sana.
Ninasikia Roho wa Bwana akiniambia niombe sana.
Ninasikia nguvu za Roho zikinisukuma niombe sana.
Ninasikia Roho wa Bwana akiniambia niombe sana.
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 Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana.
Ninasikia
Asante Mtakatifu
akiniambia niombe sana.
Ninasikia nguvu za Mungu zikinisukuma niombe sana.
Ninasikia Roho wa Bwana akiniambia
Niombe sana, niombe sana,
niombe sana.
Niombe sana,
Niombe sana.
Oh, niombe sana,
Niombe sana.
Niombe sana,
Niombe sana.
Mbele ya Yesu. In the name of Jesus. Kuanzia leo Mungu wa mbinguni, waende mbali, waende mbali, waende mbali Baba yangu.
Niombe sana.
Unaidi kuwapeleka mbali.
Yao kuanzia leo wafunguliwe.
Niombe sana.
Fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu.
Roho wa Mungu akiniambia niombe, nasikia.
Uliwaahidi Baba wa mbinguni kuona mambo ya rohoni. Kuanzia leo wafunguliwe Yesu, wafunguliwe Jehova,
Roho wa Mungu
Yes.
wafunguliwe Redima, wafunguliwe Rabi.
akiniambia niombe sana.
Yes.
Kuanzia leo Baba wa mbinguni wafunguliwe, wafunguliwe Yesu, wafunguliwe Jehova, wafunguliwe Baba.
Baba. Yes. Fungua. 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 Fungua.
Kuanzia leo waende mbali Baba wa mbinguni.
Yes. Waende. Yes.
Jina lako mtakatifu Yesu linaweza.
Uliwaahidi Yesu kuwafungua
Yes.
Sante Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana
kuanzia leo. Baba wa mbinguni, wajaze na nguvu zako na neema zako kwa uwezo wa Roho
Baba.
tawala, Roho wa Bwana
Mtakatifu. Wajaze Baba wa mbinguni, wajaze Redima,
Yes.
tawala, tunakuomba
roho yako Baba wa mbinguni. Maandiko inasema roho
Yes.
utawale.
iliposhuka waliongea kwa lugha, na mimi kuanzia leo hiyo roho,
Yes. Yes. Yes.
Roho wa Bwana
hiyo roho, hiyo